Ya mambo vipi, mambo vipi jamaa? Ni Master hapa watu wazimu. Nilikuwa nina ujumbe kidogo nataka kuwapatia cause kuna issue jana imezuka, ikaanza kusemekana ni kiki, Ashley ameposti, ukaona watu wanasema ni kiki kuhusu mambo ya vyombo vimeibiwa na Faridi. Hii issue ni kwamba ni issue ya ukweli, wala sio mambo ya kiki wala mambo ni issue ya ukweli. Ilikuwa tuna taarifu watu in case of mtu unaweza enda ukauziwa vitu pale, ama unaweza kupatana na huyu jamaa, basi wewe utataarifu ama utatoa habari, kwa sababu ni mtu tunamtafuta sasa. Hii imepita zaidi, inaenda zaidi ya wiki mbili. Ni ilikuwa hivi, okay. Alikuwa kuna yeye alikuwa na problem alipokukaa hiyo time, so alikuwa kuna nyumba yenye hatukai, nyumba tumejenga huko chini Shomoroni hatukai, na ilikuwa kuna studio hapo, so tukamsaidia hapo mahali pa kukaa. Amekaa hapo kwa miezi kadhaa, ya amekaa kwa miezi kadhaa hapo. Ile kibeshe, sababu ni best, ni mtu unajua na kitambo, ni mtu ni best yangu. Hata watu wengi wanaweza shangaa sana hii story imekuwaje, kwa sababu wanajua watu wazimu na Jakugas ni mabeste, yani mabeste sana muda mrefu, lakini ikafika mahali sasa akiwa yeye anakaa pale, mimi sikuwa ni naenda tu pale kuangalia mara moja, narudi naenda kuangalia mara moja. Ukaja ukatokea issue, wakakuwa wanaishi yeye na sijui kama kuna watu wanamjua producer Kondo, I think inaweza kuwa wanamjua kwa wale wanaomjua. Wakaja kutokea issue, wakawa na vita vyao miseo yao pale kidogo, mpaka wakashikiana visu pale, kwa kesi kubwa, wakapelekana polisi nini na nini. Haya, then hiyo issue ikaisha. So ilipoisha, but kwa sababu ya ile incident, ile tukio limetokea pale kwa nyumba, unajua you know ile situation watu wanataka kuuana nini na nini, mpaka habari zikafika kwa wazazi, majirani pia wameona hizo habari, wazee wa mitaa, ushaelewa. Alafu ilikuwa ni mahali yani kunaonekana vijana vijana, sababu unajua mahali kuna studio, so kunaonekana vijana vijana nini nini, so ikawa issue kwamba nikaitwa nikaambiwa, bwana, unajua vijana vijana na watu washaamini kwamba kuna vijana vijana wengi wanaamini labda kuna uhuni uhuni ndani nini vitu kama hivyo, unaelewa. Nikaitwa nikaambiwa, bwana, lile tukio limetokea pale, je, watu wangeuana pale ile jana ama hivi na hivi, ile siku watu wangeuana pale ingekuwaje? Nikafikiria nikaona ni kweli. So nikaja nikamwambia, bana, kulingana na mambo yametokea, itabidi hapa jamaa mambo ya kukaa tena kwa sababu itaniharibia mimi, unaona, itaniharibia hapa. So ikabidi sawa sawa, basi ikabidi Faridi akaondoka pale. Hiyo I think ilikuwa mwaka jana kama mwezi wa 11 akaondoka. Kuna madogo wengine pia walikuwa wako pale pia nao nikawaondoa, unaona. Sasa after hapo kumbe yeye alibeba ile grudge kwamba huyu master ameniondoa hapa kwa sababu ya, so it's like kama iko side ya Kondo yule jamaa ambaye alikuwa amekosana naye. Sasa ushaelewa, it's like kama iko side ya yule, that's why mimi ameniondoa hapo, ushaelewa. Lakini mimi sikuwa nimemuondoa kwa sababu niko side ya mtu, wewe nimemuondoa kwa sababu ile tukio la kwamba watu wataka kuuana pale, na wangeuana pale, alafu yeye angeua yule mwenzake pale, alafu ashike njia akimbie, mimi ndio ningeshikwa sababu mimi ndio mwenye pale, unaona, mambo yote ningejibu mimi. So sikuwa najua mimi ako na hiyo grudge. Tukakaa hiyo mwezi wa 10 hapo from alipoondoka kama mwezi wa 10, I think mwezi wa 10 ikamaliza kama mwezi hivi, unaona. Ilipomaliza kama mwezi, ikaja akanipigia simu yeye, vipi master, uko wapi? Ah, nilikuwa niko Bamburi, I think, yeah. Niko Bamburi. Ah, basi kuna issue, kuna kazi kule chini kwa studio, twende zetu tukafanye, kuna kazi fulani jamaa ana dilipa na pesa poa na nini. Poa, uko wapi? Mimi kwa sina shida na yeye na sina issue na yeye, najua kesi ilikuwa yeye na Kondo wakamaliza, unaona, sina shida na yeye. So siwezi sema ah, jamaa ananitafutia nini ama kuna issue gani, no. Nikamwambia niko mahali fulani, njoo. Akaja akanichukua paka na boda, mimi sina wasiwasi na yeye, tukabebana twaenda. Sasa before ufike hapo kwangu hapo chini, ni area za Concordia, mwenye anajua Concordia huko Mtopanga, Concordia kule chini. Before fike hapo, I think kuna police station hapo kwa barabara hapo inaitwa Concordia Police Station. Before fike hapo, sasa inafaa tupite ndo tuende huko kwangu. Nikashangaa pikipiki inaingia police station. Ah, vipi tena, mbona tuingia police station? Si ilikuwa yafaa tuende kule, umesema kuna dili hapo, ndo akanichenjia sasa. Ah bana, unajua kuna polisi hapa alikuwa anasema ya kutaka wewe ili uje ujibu maswali fulani kulingana na ile kesi iliyokuwa mimi na Kondo. Ah, maswali gani tena mimi yafaa nijibu? Si kesi iliisha? Maswali gani yafaa nijibu? Ah, sijui, kumbe sina habari. Yeye kumbe alibeba ile grudge. So amehonga polisi pale.
Cause unajua sasa polisi wa sasa unaweza mpa pesa tu kaambia bana, mimi kuna mtu namleta hapa nataka kumtia hapa ndani alale hapa ama wherever kitu kama hiyo. Ushaelewa? Mimi kufika pale tu nikamwambia okay basi poa, muite huyo polisi ije tuko nje pale. Polisi akaja, polisi kuja akanishika mkono, akamwambia polisi ndo huyu, ndo huyu, akamshika mkono mimi mpaka ndani. Polisi akaniingiza sasa, mbona naingizwa seli kuna nini? Wewe yani vitu havikueleweka kwa sababu ilikuwa wewe huyu kuna sijui alikuwa na kesi na Kondo, sijui alikuwa na kesi na Kondo, so mimi nahusika na nini hapa yani hapa ndani? Wewe sijui tunamtaka huyo Kondo, sijui si Kondo mwamjua kwao, mpaka nikamwambia Faridi si Kondo mwamjua kwao. Venye umenipiga mimi simu kanibeba. Silikuwa fine ndo wakina Kondo, hata Kondo si lazima simu kwa mchukue tu kwao kama na polisi yani muje umalize kesi zenu ama shida iko wapi? But kumbe yeye ilikuwa ni ile tu ana grudge yake, anataka tu mimi nikae pale. Okay basi nikakaa pale siku ya kwanza nikalala nikakaa kama siku mbili I think pale, alafu nikatoka. Tena nilipotoka yeye tena ndo kuja akanitoa. Akaniambia bana, watu wananiambia bana nikutoe kwa sababu watu huko wananiita mimi mbaya, paka mamangu mwenyewe anasema anataka kuone, unaona? Anataka tufike na wewe, nifike na wewe hapo kwetu akuone kwa sababu mamangu yasema kwa nini nimekuweka wewe ndani na nini. Mimi bado nikaichukulia easy. Unajua kuna ile kama huna roho ya kinyongo na mtu, bado nikaichukulia easy, nikamwambia poa, ina noma. Tuwatoka na tukaandamana naye paka kwa mamake. Paka mamake yalia kabisa. Mamake ni shahidi, hata akiitwa mahali I think anaweza eleza kila kitu, ushaelewa? Paka mamake yalia, jamani, yaniita mtoto wangu. Mtoto wangu pole, mwenzako alikuweka ndani, sijui. Mama bwana imeisha hiyo, unajua ana hasira zake na ile tukio lilotukia wakati ule, lakini sawa, mimi hata sijaibeba kwa roho, cause mamake alikuwa na wasiwasi labda jamaa vile ameniweka ndani, mimi labda na mimi naweza chukua action ama nini, lakini mimi nikamwonyesha bado one love, mimi peace, hata sinaga sikumuonyesha kama mambo, nikaachana hizo story. Basi tukakaa, hatujawahi patana tena na Faridi, hatujawahi, yani hatujawahi hata unaona hata mara hatujawahi pigana simu tena, ushaelewa? So mpaka juzi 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 kama wiki mbili zimepita, cause huko kwangu kwenye nimwambia huko chini huwa anaendaga tu kwa, yani naweza hata once per week ama after 2 weeks ndo naenda kuangalia, nikirudi kuangalia nikirudi. So nimekaa kama cause kuna wiki fulani huyo Faridi alikuwa studio huku kwa Kailo. Alikuwa studio, niliona wameposti wako studio. So after hiyo siku, kesho yake ndio akatoka akaenda huko kwangu huko chini, akaenda kwa anajua pale na kagofunguo, kuna majirani fulani hapo wao ndo nawachia funguo. Akaenda pale akamwambia nipeni ufunguo, na of course wale majirani kwa sababu wanamjua alikuwa akikaa pale kitambo, so hawakufikiria mambo mengi. Akaona huyu si rafiki yake alikuwa kanaye hapa. Wakampa funguo, akachukua funguo, akafungua ndani, akafungua, akatoa vyombo vya studio vyote na akatoka navyo na akafunga, akaregesha ufunguo. Yani alifanya tu simple yani, kwa sababu hakuna mtu angemdhania kwamba ni mwizi ama yuko ni mtu anajulikana na anaonekana amekuja na mchana na amekuja amefungua na amechukua vitu na ametoka na akafunga akaregesha ufunguo pale. Mimi kama kesho yake sasa ndo napata habari. Kuna dogo wangu pia naye alikuwa anakaa huko, ndo anakuja ananiambia, basi kwani vitu vya studio vipi ulivitoa? Naambia no, sijatoa vyombo. Kwa nini? Basi hakuna vitu, lakini nimeuliza nikaambiwa na wale majirani kwamba Faridi ndo alikuja jana, kaja akachukua funguo, akafungua vitu, akafungua mlango akatoa vitu. Basi nikapanic mimi mara moja, nikatoka nikaenda paka huko kwenda kucheki ni kweli vitu hakuna, paka nikapiga picha vile kuko pale, nikachukua video vile kuko, nikachukua jukumu la kwenda polisi. Kina polisi kenda nikaripoti, basi atafutwa atafutwa. Haya paka kwao, hayukufika kwao. Mamake anasema tangu hiyo siku hajaimuona. Unaona ni kama alikimbia kitu kama hiyo. Na hajaonekana kweli mpaka leo. Simu alizibloki, sijui alizima, sijui alibadilisha line, yaani haieleweki, ushaelewa? Hajaonekana mpaka leo. So mimi nikachukulia tu sawa, huyu jamaa bana hata kama amekimbia ama amejificha atajitokeza tu, acha tumtafute. Basi for real tumemtafuta. Tumemtafuta sana, yani tumemtafuta wapi wapi, lakini hatujampata kulingana na pale tulipoweza kumtafuta, ushaelewa? So it's like maybe au alienda mbali ama yupo lakini amejificha, kwa sababu yeye mwenyewe anajua tukio amelifanya ni tukio kubwa, unaona? Cause ni kesi ya stealing hiyo yenye ameifanya, ushaelewa? So ndo tumekaa tumekaa mpaka tumeona wiki zimeisha mbili, tukafikiria hapa kitu kingine tunaweza fanya, idea tunaweza fanya labda tuweke, cause mimi hata sikuwa nataka, kwa sababu mambo ya mitandao mimi huwa sipendagi, sababu hizi mambo ya sijui nini, story nyingi, ma comment yatakuja tofauti tofauti, huwa sipendi. Tukaona labda tuweke kwa mitandao tutaradhishe watu, tutaarifu watu I mean, kwamba cause unaweza kuja labda wewe hapo kuuziwa vyombo vya studio, unaona? Alafu kuja kuuziwa vyombo vya studio, baadaye sisi tumemkamata yule bwana, unajua atatupeleka paka kwenye muuza vyombo in case of, ushaelewa? So hata wewe uliouziwa pia unaweza kuwa matatani, unaona? Ama ndio unaweza usishikwe, lakini vyombo vitachukuliwa na itakuwa wewe imekula kwako, umeelewa? Ama mtu pia anaweza muona huyu jamaa mahali.
Pia akatuambia, kwa sababu siku hizi mitandao ndio njia rahisi ya kupeperusha habari, unaona, ama kupiana habari. Mtandao ndio njia rahisi kuliko mambo, kwa sababu kuna watu sasa wako Ukunda, mimi sina namba yao, ama kuna watu wako Voi, sina mawasiliano nao, lakini kwa kupitia mtandao wanaweza pata hizo habari, wakamuona kule ama wakaona tukio kama hilo, kuna vyombo vya uzo ama nini, wakashtuka wakuta, hivi vyombo tulisikia habari fulani hivi, na unaona ndio kafika mahali kuanzia jana tukaanza kukaa kwa mitandao, lakini si haikuwa inakuwa kwa mitandao kwa sababu eti iwe story ya sijui nini, watu wanataka nini, watu wanataka no. Ni issue ambayo ilitokea kweli na ni issue serious, na iko kwa mitandao tunaweka kwa sababu ya wale ambao wako mbali habari wafikie, in case mtu ataonekana. Ushaelewa, mtu unaweza muona hata mahali anapita, ama unaweza discover mahali penye amejificha ukatupatia habari, because ni issue ambayo ni vyombo ambavyo ameiba na ni vyombo vya pesa. Sawa, hata kama si pesa nyingi, lakini kitu ambacho kimenunuliwa hata kama shilingi 10 ni pesa ya mtu imetumika, ushaelewa? So kwa wale wenye watachukulia serious issue, basi naomba ushirikiano wao in case of habari yoyote mtu akipata, naomba tushirikiane. Kwa yule mwenye kozi yao, najua sisi huku kwetu Coast ndo tuko hivyo. Nini hawa habari gani hiyo? Okay, wale watachukulia hizi it's okay, but kwa wale watachukulia vitu serious, basi naomba tushirikiane kwa hili jamani. Asante.
Ayeyo,
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.